Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Yasinta Elias, ninaishi Tabata. Ninaabudu katika kanisa la Golgotha Intercessor. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ninapenda tuongelee habari za kumpenda Mungu. Biblia inasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Ameongelea vitu vinne. Anaongelea kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa akili zote na kwa nguvu zote. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno haya tumezoea kuyasema kwamba ninampenda Mungu kwa moyo wote, ninampenda Mungu kwa roho yote, ninampenda Mungu kwa akili zote, ninampenda Mungu kwa nguvu zote. Tujiulize, tujihoji katika kumpenda Mungu. Unampenda Mungu kwa moyo wako wote? Unampenda Mungu kwa roho yako yote? Unampenda Mungu kwa akili zako zote? Unampenda Mungu kwa nguvu zako zote? Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, hutatenda dhambi. Ukimpenda Mungu kwa roho yako yote, utamwabudu katika roho na kweli. Ukimpenda Mungu kwa akili zako zote, utamtolea kwa moyo wa kupenda. Ukimpenda Mungu kwa nguvu zako zote, utamshukuru kwa matendo yake makuu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu cha Mithali sura ya 8 na mstari wa 17, maneno ya Mungu yanasema, nawapenda wale wanipendao, nao wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Kwamba Mungu anawapenda wale wanaompenda na wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Je, tunamtafuta Mungu kwa bidii? Tunamtafuta Mungu kwa bidii? Tunatakiwa kujihoji. Kama unamtafuta Mungu kwa bidii, ibadani unawahi mara ngapi? Kazini watu wanawahi sana, lakini ibadani wanachelewa. Kazini watu wanakwenda bila kukosa. Mvua ikinyesha watu ibadani hawaendi, lakini mvua ikinyesha kazini wanakwenda. Unampenda Mungu kwa moyo wote? Unampenda Mungu kwa akili yote? Unampenda Mungu kwa nguvu zote? Michango ya harusi watu wanatoa 500,000, milioni. Ujenzi wa kanisa wanatoa laki, 50,000. Unampenda Mungu kwa moyo wako wote? Mungu ndio aliyekupa nguvu, Mungu ndio aliyekupa akili, Mungu ndio aliyekubariki, Mungu ndiye aliyekulinda, amekupigania na kukutetea. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Biblia inasema katika kitabu cha Torati, Kumbukumbu ya Torati sura ya 6, ukisoma mstari wa 4 mpaka wa 9, utaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anawaambia Waisraeli. Akawaambia, sikia e Israeli, Mungu wetu ni mmoja, umpende na uwafundishe watoto wako kwa bidii. Uyanene maneno ya Mungu unapoketi, unaposimama, uyaandike katika miimo ya nyumba yako, kwamba wakati wote uzitafakari habari za Mungu. Wakati wote utafakari habari za Mungu, kwamba katika miimo ya nyumba yako uyaandike maneno ya Mungu. Katika miimo ya nyumba yako uandike, nampenda Mungu, nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote. Bila kuongozwa na Roho hatutaweza. Inabidi Roho Mtakatifu awe ndani yetu ili atuongoze, atufikishe kwenye kweli yote.
Maana Roho Mtakatifu ndio anajua kutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ukiangalia katika Warumi sura ya 8 ukianzia mstari wa 26, ukisoma soma tu mpaka 30, utaona jinsi ambavyo Roho anaweza kutuombea. Kwa hiyo tumpe Roho Mtakatifu nafasi ili tuweze kumpenda Mungu kwa moyo wote. Ibrahimu alipokuwa amemzaa kijana wake Ishmael, na Ishmaeli alipokuwa ameondoka pamoja na mama yake Hajar, Mungu akampa Ibrahimu mtoto aliyeitwa Isaka. Na Mungu akamwambia, naomba unitolee huyo kijana wako, huyo mwanao wa pekee unayempenda, maana tayari Ishmaeli alikuwa ameondoka. Kwa hiyo alikuwa amebaki Isaka peke yake. Mungu akamwambia unitolee. Ibrahimu hakuuliza mara mbili, wala hakuomba ushauri kwa mkewe. Ibrahimu aliamua kumchukua mtoto na kwenda kumtoa sadaka, kitu ambacho kwa mtu mwingine haiwezekani. Angemwacha Mungu, angesema Mungu, huko unakokwenda hapana. Lakini yeye alikuwa tayari. Mtoto akamwambia, baba, kuni zipo, moto upo, lakini kondoo wa sadaka yuko wapi? Baba akamjibu mwanaye akamwambia, Mungu atajipatia. Alikuwa naamini kabisa kwamba kwa jinsi ninavyompenda Mungu na ninavyomwamini aliyenipa mtoto katika uzee huu nilionao, atanipa mtoto mwingine ama hata chinja mwanangu. Ibrahimu alimpenda Mungu. Na Mungu akamwambia Ibrahimu, sasa najua unanipenda, kwamba hukunizuilia mwanao, umekuwa radhi mtoto wako kumtoa sadaka, mwanao wa pekee, kweli unanipenda. Huko tusiende, lakini tujihoji sisi tunampenda Mungu kiasi gani? Kama unampenda Mungu, utamheshimu kwa mali zako. Kama unampenda Mungu, utamwabudu katika roho na kweli. Hutazitegemea akili zako. Mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu alimpenda Mungu, na wanaye walipokuwa wakifanya sherehe zao, yeye alituma mtu akawatakase watoto wake, kwamba ninampenda Mungu, yamkini wanangu wametenda dhambi, Mungu asije akaona kwamba wanangu wamemkufuru mioyoni mwao. Alienda akawatakasa na akasogeza dhabihu kwa ajili ya watoto wake, kwa sababu Ibrahimu alimpenda Mungu. Ayubu alimpenda Mungu. Ninaongea habari za Ayubu. Ayubu alimpenda Mungu. Wanaye walipofanya sherehe zao, Ayubu alituma mtu kwenda kuwatakasa watoto wake. Na alipowatakasa watoto wake, yeye akasogeza sadaka, kwa sababu akili yake ilikuwa inawaza, yamkini wanangu wamemkosea Mungu. Kwa hiyo Ayubu alimpenda Mungu kwa akili zake, kwa moyo wake na kwa roho yake. Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali zako. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10, anasema mheshimu Bwana kwa mali zako. Mali ulizonazo, Mungu ndiye aliyekubariki. Unatakiwa kumtolea kwa moyo wa kupenda. Ukimjua Mungu utampenda, ukimjua Mungu utamheshimu, ukimjua Mungu utamtolea, ukimjua Mungu utamtukuza, ukimjua Mungu utamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Akili zako usizitegemee, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Usizitegemee akili zako. Mwamini Mungu, mtumaini Mungu, mtegemee yeye. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 1 na mstari wa 5, ndipo utaona kwamba Ayubu alikuwa mara nyingi anatuma watu kwenda kuwatakasa watoto wake ili kwamba wasionekane na hatia mbele za Mungu. Tujizoeze kuwaombea watoto wetu.
Tujizoeze kuomba Mungu awasaidie watoto wetu. Tuombee watoto wetu. Ukisoma habari za Ibrahimu katika Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 4, utaona jinsi ambavyo Ibrahimu alikuwa tayari kumtoa mwanaye. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie. Tumpende Bwana Mungu wetu kwa mioyo yetu yote. Tumpende Bwana Mungu wetu kwa akili zetu zote. Na Mungu atufundishe kumpenda. Biblia inasema Roho mwenyewe hutusaidia udhaifu wetu kwa kuwa hatujui kuomba impendezavyo Mungu. Mungu atusaidie na Roho Mtakatifu atusaidie tumpende Mungu, tumwabudu yeye, tumtumaini na kumtegemea yeye, huku tukimtumikia. Tumtumikie Mungu kwa moyo wa furaha. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema, na amani ya Kristo iwe pamoja nanyi, nanyi mumpende Bwana Mungu kwa moyo wote, kwa akili zote, kwa roho yote na kwa nguvu zote. Amina.